Nawasalimu mjambo. Bwana Yesu apewe sifa. Asante, karibu kwa channel yangu ya Dr. Wilson Swahili Channel. Naitwa Wilson, niko hapa maeneo za Mombasa, Kenya. Sasa leo nataka ni wakaribishe tena kwa video hii. Nina mazungumzo kuhusu mkono wa uovu. Mkono wa uovu umekuwa mkono wa hatari. Umekuwa ni mkono ambao unasababisha madhara mengi katika maisha ya watu, katika hatima za watu. Huo ndio mkono unaofanya kazi kinyume na maisha ya watu bila watu kuona. Hauwezi ukauona katika macho haya ya kimwili, ila kwamba kama Mungu amekujalia macho yako ya kiroho, unaweza kuona mambo yote yanayotendwa na mkono huu. Unaweza pia kuona kwamba mkono huu unafanya mambo wakati ambapo unatafuta kujua ni nini inaendelea, ni kitu gani kinafanyika. Kama ni magonjwa hayataonekana na vipimo vya hospitali, kumbe kuna mkono wa uovu unaofanya kazi kinyume na wewe. Unasababisha madhara mengi sana katika maisha ya watu, katika siku hizi, kwa mandoa za watu, kwa kazi za watu, kwa biashara za watu, katika maisha ya kibiashara, kitaaluma. Unakuta watu wengi wanaumia kwa sababu ya mkono huu wa uovu. Huu mkono unaharibu sana maisha ya watu na unaharibu hatima za watu, unaiba nyota za watu na kusababisha watu wakwame katika maeneo mengi ya maisha, watu wapate kubeba mizigo mizito, masumbufu mengi kwa sababu ya mkono huu mbaya wa uovu unaosababisha mambo mengi kutokea kinyume na maisha ya wanadamu. Miaka mingi unaweza taabika sana ukiwa haujui ni jambo gani la kufanya, lakini nataka nikuambie, kama ukijaliwa kugundua haya mambo nayoyataja, ni kwamba wewe ni mmoja wale watu wanapita mambo haya. Usivunjike moyo, ujipe moyo kwa sababu kunalo suluhisho. Unaona, adui anatumia mkono wa uovu kufanya mambo mengi sana na kutabisha maisha ya wanadamu, hatima za watu. Na mkono huu unafanya mambo mengi ambayo ninaweza kuyataja yanahusika. Una mkono wa wizi, unaibiwa mambo mengi ya maisha, wanaiba mambo yako, wanaiba mambo mazuri ambayo yanakuja katika maisha yako. Unakuta kwamba kitu kizuri kilikuwa kinakuja kutendeka kwa muda mfupi, kile kitu, mambo fulani yanafanyika, alafu kile kitu kinaharibika. Na pia mkono huu unaweza kupeana kitu tunaita transfer, unabadilisha, unapeana kama kitu kilikuwa kinakuja kwako, unakuwa diverted, inatumwa kwenda kwingine. Unakuta kwamba wewe unakosa. Ni mtu alikuwa anajitayarisha kuoa, lakini anaoa rafiki yako. Ni mtu alikuwa anataka kukupa kazi, anapatia mtu mwingine. Ni mlango ambao ulikuwa unakufungukia, sasa mlango huo unafungukia mtu mwingine. Ni mkono wa uovu unaofanya kazi namna hiyo. Kama unapita mambo kama kwa mfano maovu imepandwa ndani yako, ni mkono unapenda kupanda mambo mengi maovu katika maisha yetu, kwa mili ya watu. Watu wanagonjeka magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa yasiyoeleweka. Watu wanapata madhara kijamii, kama ndoa za watu zinaumia, maisha ya watu ya kitaaluma, watu hawafanikiwi kibiashara, mambo yanaenda mrama kwa sababu ya huu mkono wa uovu. Unasababisha mkono huu mambo mengi ya machungu, ama jiwe linalitwaje lile mwiba wa uchungu ama mwiba mbaya unakudunga maishani, inakuwa ni shida vile utaukomboa mwiba huo, utambue na uweze kutoa. Ni mambo ambayo yanasababisha mashida nyingi na matabu nyingi katika maisha ya watu, ni kusababisha madhara mengi katika mioyo ya watoto na kuibia hatima za watu, ndoa za watu na hata nyota za watu za maendeleo, na kuta watu hawaendelee. Mambo mema yakaanza kuja maishani, inaibiwa, inaharibiwa. Kwa kizungu tunasema it is aborted, yani inaavia, kuavia.
Inaitwa kuafya mimba, eh? Basi hiyo mimba inakuwa aborted. Okay? Unakuta kwamba wana divert hatima za watu, kitu kingetendeka kwako kinaenda kutendeka kwa mtu mwingine. Na hii ndiyo maisha ambao watu wengi wanaishi. Mambo kama haya kama yanaendelea maishani mwako, nataka nikuambie ni mkono wa uovu, na mambo mengi sana ambao mkono wa uovu unachangia kufanya maishani. Nitakwambia jambo rahisi sana la kufanya. Kama umeokoka, kama hujaokoka, okoka. Mwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha. Hiyo ndiyo suluhisho ya kwanza nitakupatia. Lakini kama uko ndani ya Yesu Kristo na bado mambo haya yanapigana na wewe na unayaona kama yako maishani, nitakuambia jambo la pili la kufanya ambalo maombi yenye unaweza kufanya, recipe ambayo unaweza kufanya na ukapata suluhisho. Kabla ya hapo, kwanza wacha nikutangazie bidhaa kadhaa ambazo tuko nazo. Kuna maji haya. Nimeona watu wakizungumzia mambo ya maji, wanasema watu wale waovu waabudu sanamu, waabudu mashetani, diabolic people, watu waovu, watu wabaya, wachawi, washirikina. Nimesikia watu wakisema wako kwa mitandao na wanauza maji yao. Maji zinauzwa, mafuta zinauzwa, vitu kadhaa vinauzwa. Wacha nikueleze kitu moja. Mtu anaweza kuketi hapa na Biblia peke yake na akawa ni mchawi. Mtu anaweza kuketi hapa na Quran na akawa ni mchawi. Kuna watu wanatumia maji kuroga na kuna watu wanatumia maji kuponya maisha ya watu. Kuna watu wanatumia mafuta kuroga ama kuiba nyota za watu na kuharibu hatima. Na kuna watu wanatumia mafuta na maji kuleta uponyaji. Kwamba kuna maji inatumika ya uchawi na urogaji ama maji ya kuosha maiti sijui kwa mochari, ati ndio huwa watu wahubiri waovu wanatumia, haimaanishi ya kwamba kila mtu atakayekuja hapa akizungumzia maji ya kwamba ni uovu ule ule. Maamuzi Mungu anayo. Maisha ya watu ni muhimu. Watu hawawezi kukaa katika ufungwa ati kwa sababu kuna mtu alisema ukiona mtu anauza maji ujue hiyo ni uchawi, ni ushirikina. Watu wananunua maji haya na mabadiliko, maisha yao inabadilika, afya inabadilika, na wanaabudu Mungu na wanasonga mbele. Wengine wanajaza Roho Mtakatifu, wana grow, wengine wanafanyika wahubiri, wanafanyika wachungaji, na watu walikuwa wamefungwa. Kuna wachungaji ambao maisha yao imefungwa, lakini unakuta kwamba kwa kumwomba Mungu wakitumia bidhaa hivi mambo yao imefunguliwa. Sasa wewe kama ni mmoja wa wale watu ambao umewahi kusikia watu wakikasifu vitu vya chumvi, vitu vya maji, vitu vya mafuta na bidhaa vingine mbalimbali, wachana nayo, weka macho tu, weka macho tu. Mungu anatumia watu kwa njia mbalimbali na kwa njia, mradi tu ni Mungu akupe Roho Mtakatifu akuongoze katika kusikiliza mhubiri yule ama mtu yule ambaye anakuwa ni genuine, ni mtu wa kweli na ni mtu ambaye hayuko katika upande wa giza. Maji haya inaitwa special spiritual water, ni maji na sijachota baharini nikakuja kuuza hapa, wala sijachota kwa mto ama mahali popote ama nikanunua za mikebe hapa. Haya ni maji ambayo yametengenezwa kutokana kwa mimea. Kwa mfano, maji kama ya nazi ni maji, lakini hayajachotwa mahali popote, na maji yale ni special. Kuna vile unaweza kuyaombea na kuyatumia ukachanganya bidhaa kulingana na neema na maarifa ambao umepewa na ufunuo, bidhaa ambavyo vinaweza kudili na matatizo na kesi za watu wanaotumia maji haya. Kwa mfano, hii maji ni ya kusababisha kutatua matatizo katika maisha ya watu, na inadili na nini? Uponyaji. Uponyaji. Kama kuna mgonjwa, weka maji haya kwa kitambaa, weka kitambaa juu yake, omba Mungu, utaona huyo mtu akiwa na miujiza ya mbalimbali na baraka mbalimbali. Maji haya yatakusaidia pakubwa. Sasa unaweza kuoda kwetu. Kuna powder hii ya miujiza, miracle powder ya miujiza.
Kuna mtu alimwaga mahali na akachukua kwangu hii tu moja peke yake, akapewa eka 5 za land na title yote na milioni 20. Na huyo mtu akanipatia zawadi moja yapo ya zawadi zenye huyo mtu alinipatia ni hii. Hii saa ni 300,000 za Kenya. Hii saa ni 300,000 za Kenya. Unaona, huyu mtu alinipatia, alileta kama mbegu, akasema, mtu wa Mungu, nimeongozwa kupanda hii. Na alipopanda hii na akachukua hii na akaenda. Na pia huyo mtu kuna nguo mzuri sana, nguo mzuri sana kubwa ya karibu 45,000, 50,000 ambayo alinipatia, joho moja tu za Kinaija ambazo ni za kwetu huko, ambazo alinipatia. Huyu mtu naongea habari zake ni Nigeria. Nimekuwa huko ndio ninafanyanga kazi. Sasa nikifanya kazi kule alinipandia, na mtu akatoka hapo akampatia heka 5 bure na makaratasi, na akachukua pia hata ile akachukua ile milioni 20 akampatia. Sasa huyu mtu anashuhudia miujiza. Huyu mtu aliniletea mtoto kijana wake wa miaka 17. Uume wa huyo kijana unatoshana hivi na pia inageuka inakuwa ya kike. Nilitumia maombi haya na bidhaa hivi, na ule mtu akarejesha afya yake, ule kijana akarudi sawa. Ni kitu ambayo alikuwa ametabika kuanzia akiwa na miaka 9, na akilete kwangu ile shida alikuwa tayari na miaka 17. Na sasa ule ume wake ulikuwa unapinduka kama mwanamke, ulikuwa inatengenezwa kama mwanamke, lakini mwanaume. Hiyo matatizo tuko na suluhisho. Mafuta hii ni product ambayo unaweza kuimwaga kwa maji. Wale wako na ugonjwa wa kifafa, wale mna kifafa, na pia kuto perform, wale wanaume ambao mnasumbuka katika masuala yale ya kitandani, alafu na mama ambayo mna miscarriage, kishika mimba inatoka, ushika mimba inatoka. Alafu kitu ingine yenye nitakwambia ni inaondoa mambo ya uoga. Kuna watu wametumiwa roho ya uoga, inaondoa chuki kwa moyo na ugumu wa mioyo, watu ambao wamekuwa wagumu. Unaweza kumwaga kwa maji ukaoga, alafu mabadiliko makubwa yatakuja. Bidhaa ingine ya muhimu yenye niko nayo ni hii Super Spiritual Soap. Hii sabuni ya maji kwa ajili ya kuvuta watu. Unavuta watu, attraction, acceptance, ukubalike na mambo ya good luck, yani bahati nzuri, good luck. Uwe na kibali, bahati nzuri na mapenzi. Unaweza kusaidia kuvuta watu kwa biashara, watu katika huduma yako. Hii itakusaidia kwa mambo mengi, wanaume na wanawake, mambo ya ndoa itakusaidia na kuleta watu wema na watu wazuri maishani. Unaweza kutanisha na watu wasio na maana, ukazungukwa na watu wale na miaka yako ikaharibika. Ukizunguka na watu wasiokupenda, watu wasiokuwazia mazuri, umepotea. Basi unaweza kuoda, nitaweka kwa namba yetu ya simu vile unaweza kutupata na ukatumana. Tunatuma kila mahali duniani, kwa mataifa mengi watu wana order, basi natumanga na DHL. So natumanga kila mahali, popote unaitisha utaweza kutumia. Itakuja na atakueleza vile utaitumia. Sasa unaweza kuondoa mikono hii miovu namna gani? Chukua chumvi tu ile ya mawe, ile nyeupe, alafu chukua jivu ambalo limeshapika likabaki, jivu la meko ambao umepikia makaa au kuni ikabaki, changanya, alafu nunua nazi moja, fungua ndani, usimwage maji, fungua, kata tu vizuri, maji baki, weka ndani mchanganyiko wako, alafu ufunike pale, uombe nayo kwa siku 72, yani kila siku unaomba nayo. Ukimaliza Uchukue hiyo maji umwage kwa miguu, uoshe miguu na uoshe mikono, alafu ingine uweke kwa maji ya kuogea uoge. Basi uoge mwili wote, unaweza kujifuta baadaye na maji masafi. Kwa njia kama hiyo, mkono wa uovu utakatishwa. Na ufanye hiyo maneno chini ya mamlaka ya jina la Yesu kama umeokoka, na kama hujaokoka wewe unaamini dini ingine, fanya kwa jina la nguvu za dini ama jina la miungu ama Mungu ambao unaamini, na itatendeka katika ulimwengu wa roho. Utakuwa salama, utapata kubadilishwa maisha, utapata kutatua tatizo lile. Mikono ya uovu imetatiza watu wengi na haitakufikia tena. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kushare video yangu na mtu mwingine, na asante kwa kulike video yangu. Mungu akubariki na Mungu akutana maisha yako. Na Watanzania huko, najiandaa kuja Tanzania. Najiandaa kuja Tanzania, nitakuwa Dar es Salaam, nitawatangazia siku ambayo nitakuwa hapo Tanzania. Watu wa Dar es Salaam, watu wa wapi, kila maeneo iliyo karibu hapo, nitakuja hapo na nitaweza kuwajulisha siku na wiki, alafu mtanipata. Kama kuna tatizo tatatua, na kama kuna bidhaa mtavipata wala ambao mtahitaji. Asante na Mungu awabariki, awape neema tena na kibali kikubwa. Awatakia kila laheri. Amen.